Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, siku zote mapenzi ya kweli huwa yanadumu kwa muda mrefu sana, lakini pia upendo wa kweli haufi kwa sababu ni upendo ambao ni wa dhati kabisa. Kwa hivyo kama unampenda mpenzi wako kwa dhati, muonyeshe upendo ule ambao ni wa dhati kweli kweli, kwa sababu siku zote mapenzi bwana yanahitaji wote wawili mpendane, na sio mmoja ampende mwenzake na mwingine amuonee huruma mwenzake. Hapana, haiko hivyo. Ni upendo wa dhati ambao tunaozungumzia hapa. Bwana Zari the Boss Lady ameonyesha upendo mkubwa sana kwa nguli huyu wa Bongo Flava pindi tu ambapo Diamond aliweza kuipokea gari yake aina ya Rolls Royce RR ambayo Diamond aliweza kuipokea mwaka 2021 juzi kati hapo, na ndio story kubwa sana ambayo ilitrend sana kunako mitandao ya kijamii, kila mmoja akiwa anazungumzia kuhusiana na gari hii ya Diamond, gari ambayo inamilikiwa na msanii pekee Tanzania na ndo mtu pekee ambaye anamiliki hapa Tanzania. Gari hii ni gari ya 10 kwa umaarufu duniani, lakini pia ni gari ya 10 kuwa na gharama kubwa sana duniani. Inasadikika kwamba gari hii Diamond alinunua kiasi cha bilioni 1.5 mpaka kuipokea. Lakini watu wengi walisema kwamba ni used, mara ni fake na vitu kama hizo. Lakini kama jinsi tunafahamu kwamba haiwezi kuwa fake kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana na ni vitu ambavyo vinatambulisha Rolls Royce ile ya kweli kabisa. Bwana, hii imeenda viral sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia sana. Lakini pia Zari the Boss Lady alitia neno kidogo kuhusiana na gari hii ya nguli hiyo Bongo Flava Mr Diamond, kwa sababu tunafahamu baada ya Diamond kuweza kuposti gari hiyo kwenye IG yake kule Instagram, Zari Lady hakukaa mbali, badala yake aliweza kutoa maoni yake pia kuhusiana na gari hii mpya ya nguli huyu wa Bongo Flava. Bwana, kabla hatujaendelea mbele zaidi, kama bado hujasubscribe channel hii, wewe ni mgeni, basi join nasi kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakometisha kinoma noma, nikimaanisha kwamba utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na serikali kutoka hapa Zedee Media. Bwana, baada ya Diamond kuweza kuiposti gari yake kwenye Instagram yake na kuweza kufurahia na ndugu zake na watu baadhi ambao walikuwa karibu na Diamond, waliweza kufurahia sana, waliweza kufanya party kubwa sana baada ya Diamond kuweza kuipokea gari hiyo ambayo ni gari ya ndoto yake. Miaka kadhaa iliyopita kwenye bio ya Diamond pale Instagram aliweza kuandika kwamba gari hii ni gari ya ndoto yake, kwa sababu aliandika pale Rolls Royce, na ni kitu ambacho alikuwa anatamani siku moja aweze kukimiliki. Diamond baada ya kuishika gari hii mkononi na kuweza kuiendesha kidogo, aliweza kutoa maneno ya kuwapa motisha vijana, lakini pia kuwaambia wasikate tamaa. Anasema kwamba siku zote usikubali mtu anakuambia kwamba hauwezi. Hapana, yeye ndo hawezi, lakini sio wewe. Cha kufanya ni kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kumwomba Mwenyezi Mungu na kuwasaidia watu wengine pia. Usimdharau mtu yoyote yule, saidia watu kama unacho, lakini pia muombe Mungu zaidi, kwa sababu Mungu hamtupi mja wake. Hiyo inamaanisha kwamba vitu vyote ambavyo vipo duniani vyote ni mali ya Mungu. Kwa hivyo ukimuomba tu unapata kile ambacho wewe unakihitaji. Unaweza kuomba upate pesa, usipate pesa, lakini pia upate kazi ambayo itakupa pesa, na hapo ndipo tayari utaishika hiyo pesa, kwa sababu umemuomba huyo Mungu ambaye hashindwi na chochote kile. Hicho ndio kitu ambacho nguli hiyo Bongo Flava Mr Diamond alikimaanisha baada ya kuipokea gari hiyo yake ya ndoto yake ambayo kwa muda mrefu alikuwa anatamani kuipata. Kitu kubwa ambacho Diamond alikizungumza siku ile ni kuwapa moyo vijana, lakini pia na kusema kwamba msikate tamaa wala msikubali kukatishwa tamaa katika maisha haya ya sasa, kwa sababu anayekuambia kwamba huwezi, yeye ndiye ambaye hawezi, na siku zote kukubali kwamba kweli huwezi na hautaweza kamwe. Bwana Zari the Boss Lady aliweza kumpongeza Diamond kwa kuweza kupokea gari hii mpya aina ya Rolls Royce, gari ambayo inamilikiwa na Mtanzania mmoja tu hapa Tanzania na ni Diamond. Kwa Afrika wasanii watatu wanamiliki magari haya akiwemo Davido na msanii mwingine. Diamond anakuwa msanii wa tatu kumiliki gari aina ya Rolls Royce. Bwana Diamond baada ya kuweza kuiposti hiyo video kwenye Instagram yake, kumekuwa na maoni mengi sana. Mama yake pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamejivunia na ngoli hiyo Bongo Flava kwa kusema kwamba mwanangu, umefanikiwa kuipata gari ya ndoto yako, ndio kitu ambacho kwa muda mrefu ulikuwa unaniambia mama, natamani sana kuipata gari fulani, na kweli leo umetimiza ndoto yako mwanangu, Mungu akubariki sana kichwa. Bwana Mama Dangote namuita Diamond ni kichwa, ana akili kubwa sana. Kwa hivyo anajivunia sana kuwa na mtoto ambaye anatimiza ndoto zake. Yani akizungumza kwamba bwana nahitaji kununua ndege kesho au miaka kadhaa ijayo, basi atapambana ili aweze kununua kile kitu ambacho amekuwa na ndoto nacho kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo Mama Dangote anajivunia sana kuwa na mtoto ambaye kuna vitu vingi sana ambavyo anakuwa na maono navyo, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo akizungumza huwa anavitimiza. Hiyo ni kubwa sana kwa nguli huyu wa Bongo Flava. Zari the Boss Lady alitoa maoni yake kwa kumpongeza nguli hiyo Bongo Flava, akisema kwamba hongera sana baba watoto wangu kuweza kufikisha kutimiza ndoto yako kubwa ambayo kwa muda mrefu ulikuwa unaniambia kwamba unatamani siku moja uweze kuipata gari ya ndoto yako aina ya Rolls Royce. Na ni kweli leo umeitimiza ndoto hii kubwa sana, na nimefurahia sana kuwa na baba watoto kama wewe ambaye mara zote unapambana ili kuweza kutimiza ndoto zako katika maisha yako. Bwana, hayo ni maoni ambayo Zari the Boss Lady aliyatoa kwa Diamond baada ya kuweza kununua gari hiyo, lakini pia ni pongezi kubwa sana kwa nguli huyo Bongo Flava, kwa sababu tunafahamu wawili hao wameishi kwa muda mrefu sana na kufanikiwa kupata watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan, watoto ambao kwa sasa ni wakubwa sana na wanamjua baba yao, lakini pia wanaelewa familia ambayo iko Tanzania. Kifupi ni kwamba ni watoto ambao wanaifahamu Tanzania na wanafahamu ndugu zao ambao wapo Tanzania. Kwa hivyo Zari the Boss Lady alimpongeza sana nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond kwa kuweza kutimiza ndoto yake kubwa ambayo kwa muda mrefu alikuwa anatamani kuitimiza. Zari anamaanisha kwamba kipindi ambacho alikuwa karibu na nguli hiyo Bongo Flava hapa Tanzania, basi waliweza kuzungumza vitu vingi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo Diamond alimwambia Zari the Boss Lady ni kuhusiana na ndoto yake kubwa ya kuweza kumiliki gari aina ya Rolls Royce. Mwaka huu 2021 nguli huyo Bongo Flava ameweza kuitimiza ndoto hiyo yake kubwa sana ambayo kwa muda mrefu alikuwa anatamani kuweza kuitimiza. Bwana, hii imeenda viral sana tena sana, na kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii. Lakini pia bila shaka kwa upande wako una maoni katika hili ambalo limekuwa likitrend, maoni ambayo Zari the Boss Lady amewatoa, wewe unaonaje? Lakini pia kuhusiana na gari hii kubwa ya Diamond, nikimaanisha kubwa simaanishi kwamba kubwa kwa muundo wake, hapana, namaanisha yenye gharama kubwa sana kwa hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu kwamba gari hii ni gari ya 10 duniani kuwa na gharama kubwa, lakini pia ni gari ambayo inamilikiwa na watu wachache sana. Kwa Tanzania ni msanii mmoja tu ambaye ni Diamond ndiye anayemiliki gari aina ya Rolls Royce, lakini pia kwa Afrika ni wasanii watatu tu ambao wanamiliki magari ya aina hii, aina ya Rolls Royce. Bwana, hii imeenda viral sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia. Sasa cha kufanya tu ni kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Lakini kama ni mgeni basi join nasi kwa kuweza kusubscribe channel hii kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe, na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakomentisha kinoma noma.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.